Naitwa Fatuma Asmani, niko mkoa wa Mbeya. Tunapata kwa kweli, tunapata shida sana kwa kuhusu maji. Leo siku ya tatu majumbani maji hayatoki. Kwa urahisi tumepata haya maji, kwa kweli atastiri.
Kwa jina anaitwa Chance Onesmo Gunda. Yaani maji wametukatia, hata hawajatupa taarifa kwamba maji wanakata. Tunafika tule juzi, toka juzi mchana maji hamna. Leo siku ya tatu hatuna maji, tunahangaika kuja kuchota maji huku mtoni. Wengine hapa ni wajawazito, tunapata tabu kupanda miguu, miguu inatuuma. Ombi langu aturejeshe maji haraka, maana hii ni kero kuja kuchota maji huku juni, akina mama ntilie tunapata tabu namna ya kuwapikia wateja, hatupati hela kwa wakati.
Kwa majina naitwa Samuel Julius Ndalama, ni mkazi wa eneo hili hapa la Iyunga. Yaani changamoto ya maji hapa tunashindwa kufanya hivyo, yaani tunashindwa kufanya kazi kwa ajili ya maji. Wake zetu wanashindwa kufua, sisi wake zetu wanashindwa kupika, tunashindwa yani kufanya changamoto, yani tunashindwa kufanya kazi nyingi sana kwa sababu ya maji. Maji hapa ni hamna. Leo karibia na siku kama ya tatu hivi maji hatujayapata. Tunashindwa na huku kuna foleni nyingi sana. Watu wanachota maji wanatoka sehemu nyingi, yani maji yametuathiri sana, yani sehemu kubwa sana hapa maji hamna. Kwa hiyo tunashindwa kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya maji. Yaani serikali mimi naiomba, yani hii changamoto yani itatue kwa haraka sana, kwa sababu maji yani ndio kila kitu. Maji ni uhai, alafu maji hatuyapati, na maana tunashindwa kufanya vitu vingi sana kwa ajili ya maji.
Kwa majina naitwa New Imani Mastara. Kwa kweli tatizo hili la maji linatusumbua sana. Watu tunaamka saa 11 ili tuje tupate maji. Watu tunagombana hapa kwa ajili ya maji. Watoto hawaogi. Watu nani chakula bado hatujawapikia watoto. Tunasumbuka sana na maji. Kwa hiyo tusaidie maji. Kama unavyoona watu wanasumbua wananilii, wanachimba chimba, tunachota maji machafu. Hatuna hata maji nanilii ya kunywa. Tunasumbuka sana, tusaidie kwa hilo.
Kwa jina naitwa Neema Stanton, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tunahusika na kutoa huduma katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Kumetokea changamoto ya baadhi ya maeneo ambayo ya kihuduma kukosa huduma ya maji. Maeneo hayo ni Ikuti, Iyunga, Nzovwe, Iwambi, maeneo ya Karobe, maeneo ya Sinyike na baadhi ya maeneo ya Mbalizi. Hii changamoto imetokana na upasukaji wa bomba eneo la Iyunga darajani. Kama tunavyojua, mkoa wetu wa Mbeya umekuwa na ukarabati wa miundombinu ikiwemo na ujenzi wa barabara ya njia nne. Wakati wakiendelea kufanya kazi zao wakandarasi wa barabara, bomba letu la inchi 12 likapasuliwa. Hivyo baada ya hili bomba kupasuliwa limepelekea baadhi ya maeneo ambayo nimeyataja kukosa huduma ya maji. Hivyo sisi kama mamlaka, mafundi wetu wapo eneo la tukio wakiendelea kufanya kazi kama wenyewe mlivyofika na kujionea kazi ikiendelea kufanyika. Na tatizo hili limeanza juzi jioni, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni, na wateja wetu wamekosa maji ndani ya hizi siku mbili. Hivyo tunaomba radhi wateja wetu kwa kukosa hii huduma ya maji, lakini tupo site tukiendelea kukarabati na tunatarajia leo Jumanne mpaka ifikapo jioni saa 12 huduma ya maji itakuwa imerejea kama kawaida, na tunahakikishia huduma kurejea siku ya leo hadi itakapofika jioni saa 12 huduma ya maji itakuwa imerejea katika maeneo yao. Na tulitarajia kwamba jana mpaka kufika mchana hili tatizo itakuwa limetatuliwa, lakini kama unavyoona eneo lenyewe lilipo pale, hivyo linapelekea kuchukua muda. Ndio maana tunaomba radhi wateja wetu. Mabomba mengi tumeshayahamisha. Na kabla hata ujenzi wa barabara hujaanza, kuna sehemu kubwa ya mabomba tumeshaanza kuyahamisha, na kama unavyoona ujenzi haujaanzia tu pale, umeanzia tangu kule Ifisi jirani na uwanja wa ndege, lakini unaweza ukaona kuna kazi imefanyika bila kuwa na adha kama hivi. Hivyo mabomba tulihamisha, sema kwa sababu kunapotokea kazi inafanyika na yale ni magreda yanabeba, Uharibifu kama huo unatokea sehemu yoyote ile, lakini sisi tunaichukulia kama ni changamoto, na ndo kama ninavyokuambia kwamba tunaifanyia kazi kwa wakati kuhakikisha huduma ya maji inarejea.